Hivyo hivyo pia hatuwezi kukataa wala kubadilisha ya kwamba Magufuli alikuwa na maono na alikuwa ni baba katika nchi ya Tanzania. Nataka tuombee kile kiti. Kwanza kabisa tuondoe roho na nguvu ya mauti katika kile kiti cha rais. Sema kiti. Sema naombea kiti cha rais. Sema naombea kiti cha rais. Kile kiti tunakiombea kisibebe mauti tena. Nasema kisibebe mauti. Tunakushukuru kwanza kwa ajili ya kutupa rais wetu Magufuli kwa kipindi chote alichokuwa anatuongoza. Na leo hii, Bwana Yesu, tunafanya maombi ya kuombea kiti cha rais. Kile kiti, kwanza kabisa tunavunja roho ya mauti, tunakataa. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Kemea, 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 kemea. Ombea kwenye kile kiti. Yesu asimame atetee. Yesu atetee taifa lake. Yesu atetee nchi yetu ya Tanzania. Yesu ameniagiza kuomba kwa ajili ya kuvunja madhabahu ya mauti. Nami wakati huu Yesu ninatamka ya kwamba madhabahu ya mauti haina nafasi kukaa wala kuketi kwenye kiti cha rais. Ninakataa kabisa kwa jina la Yesu. Mkono wako na nguvu zako zipate kutawala. Yesu ni Mungu mwaminifu aliye hai. Uliweka kanisa ili kanisa litetee taifa. Uliweka kanisa ili kanisa liinue viongozi. Uliweka kanisa ili kanisa lipate kuponya watu. Ninatamka wakati huu kuanzia sasa ya kwamba kile kiti, kile kiti, kile kiti ninakemea, ninaondosha kabisa. Anga la mauti, kimvuli cha mauti ninakiondoa kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatakasa kile kiti, ninatakasa kile kiti. Yesu ni Mungu mwaminifu ya hai. Utawale wakati huu, uonekane wakati huu. Tunatamka sasa, na hata sasa unatenda, na hata sasa unaonekana, na hata sasa unadhihirika. Yesu ukitenda, Yesu ukionekana, Yesu ukidhihirika. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu ya hai. Jina lako Bwana lihimidiwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tukitamkia uzima, tukitamkia uzima kile kiti na tukitamkia amani, tunatamka uzima na amani katika kile kiti cha rais. Ninakitamkia wakati huu, hakuna mauti, hakuna mauti. Ninaseta na kuondosha wala roho ya mafarakano, wala tamaa ya madaraka au ufujaji wa fedha. Ninavunja kila roho, haitakuwa na nafasi katika kiti cha rais. Yesu utawale, Yesu uonekane, Yesu jidhihirishe kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya uweza wako, kwa ajili ya mamlaka yako, kwa ajili ya jina lako. Uonekane e Bwana Yesu, utawale e Bwana Yesu. Ninatamka wakati na saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakwenda kumalizia maombi ya aina ya pili. Tunakwenda kumwombea yule anaenda kukalia kile kiti pale. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu mkuu aliye hai, jina lako Bwana lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Tunaendelea kufanya maombi ya kuombea kiti cha rais. Yule atakayerithi hicho kiti, atakayekalia hapo kwenye hicho kiti, kiti hicho ninakitamkia e Bwana Yesu, umpe ujasiri. Yule atakayekalia hicho kiti awe na ujasiri, aitetee imani, ailinde imani ya kanisa, awe kiongozi kwa ajili ya mataifa na taifa letu la Tanzania. Yesu ukimtia nguvu na kumwezesha na kumfanikisha kwa ajili ya ujasiri wote, kwa ajili ya nguvu zote. Yesu uonekane, Yesu utende, upate kumlinda kabisa, upate kumtetea kabisa. Nguvu zako zitawale, nguvu zako zitawale, uwezo wako utawale, ujasiri uonekane kwake, asiogope, asitetereke, asitishwe, asiangaishwe, wala chochote kilicho kibaya kisikute kile kiti. Ninatamka kuanzia sasa, Yesu, tunaachilia ushindi, tunaachilia mema yako, tunaachilia baraka zako, tunaachilia nguvu zako. Yesu uonekane, udhihirishe Bwana kwa ajili ya matendo yako makuu, na baraka zako nyingi zionekane katika nchi ya Tanzania. Maendeleo yaliyopatikana yaendelee zaidi na zaidi, baraka zilizoonekana ziendelee zaidi na zaidi. Ninatamka wakati huu kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka wakati huu na sali, e Bwana Yesu Mungu mkuu aliye hai. Nyanyua mikono yako juu sasa na kwenda kuomba kwa niaba ya kanisa na taifa letu. Yesu, ninatamka kwa ajili ya nchi yangu na nchi yetu ya Tanzania. Yesu, ninakushukuru na kutukuza kwa ajili ya utukufu wako na nguvu zako. Yesu, hatuwezi kulaani wala kuwaza kwa upumbavu, wala hatuwezi kufanya dhambi kutokana na yale yaliyotokea, aidha kwa mawazo yetu au kwa akili yetu, bali wakati huu na saa hii, e Bwana Yesu, ninaitamkia mema nchi yetu ya Tanzania. Yesu, na katika kipindi hichi cha maombolezo siku 14, ninaamuru Yesu baraka zako na mema yako katika nchi yetu ya Tanzania na mipaka ya Tanzania, na nyunyiza damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi, na baraka zako na mema yako yapate kutawala. Natamka shughuli zote zinazoendelea za kitaifa ziendelee vema, na Yesu pate kutulinda na kutetea, na imani ya kanisa izidi kutetewa na kulindwa. Nami natamka kuanzia sasa, e Bwana Yesu, uzima na amani vitawale. Ninajenga madhabahu katika nchi yetu ya Tanzania, madhabahu ya uzima na amani itawale wakati huu. Nakataa mauti, nakataa vifo, nakataa hali yote, magonjwa ya kila namna, udhaifu wa kila namna, maradhi ya kila namna hayana nafasi katika nchi yetu ya Tanzania. Yesu, walinde wanaume, wanawake, watoto, vijana na hata wale walio na ujauzito. Yesu, walinde hata katika mimba zao. Ninatamka ulinzi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakutangazia Tanzania, amani itawale, uzima utawale, na baraka zitawale, na maendeleo yazidi kusonga mbele kwa ajili ya utukufu wako. Na naweka mikononi viongozi wote wa nchi mikononi mwako, uzidi kuwapa hekima na busara na maarifa yako katika kutuongoza na kutenda mema. Na ninatamka malaika wa ulinzi watawale kulinda nchi yetu ya Tanzania. Ninatamka yote kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, tuseme amen.
Amen.